Niwaombe sana, twendeni tukachukue hatua. La pili niliomba kwenye risala ni kuingilia kati masuala ya milki za mali na ardhi za BAKWATA. Nilipokabidhiwa kiti hiki cha kuendesha nchi hii, mtu wa kwanza kuja kuniona alikuwa Mufti nyumbani. Kaja kaniombea dua kubwa sana, lakini akaja na faili linafika hivi la machangamoto ya umiliki wa mali na ardhi za BAKWATA. Nikachukua muda nikalipitia, nikafuatilia niliyoyakuta humo ndani. Nasema Mungu wangu, basi hayasemeki. Sasa kwa sababu ni kiongozi wa nchi na jina langu ni Suluhu, lazima nitafute suluhu za changamoto zinazotukabili, nalibeba, tutakwenda nalo. Lakini ni gumu kidogo, kwa sababu ukiletewa tatizo ambalo limetengenezwa na wale waliokuletea, utatuzi wake unakuwa mgumu kidogo. Lakini tutakwenda nalo, tutakwenda nalo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nikiwa namalizia hotuba yangu, nitumie fursa hii au jukwaa hili kutoa wito na kuzikumbusha taasisi zote zinazohudumia mahujaji, na hapa niungane na Sheikh Nuhu, ikiwemo BAKWATA, kuendelea kutoa huduma nzuri kwa mahujaji, huku nikiwahimiza Waislamu wa Tanzania wenye uwezo wa kukamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu kuitumia au kuzitumia fursa tunazopewa. Kwa sababu nchi yetu ina heshima kubwa duniani, huwa tunapewa, wanapotoa mgao wa nafasi, huwa tunapewa nafasi nyingi kidogo. Lakini la kushangaza, hata nusu ya nafasi tunazopewa hatufiki. Ukiuliza utaambiwa watu hawana uwezo. Lakini watu wa zamani wamesema kwenye nia kuna nini? Kuna njia. Si wote wanaokwenda hija wana uwezo, si matajiri, lakini wana nia ya kufanya hivyo na wanapata njia ya kupita ili kwenda kufanya hiyo ibada. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tutumie hii fursa vizuri ili tena kulinda heshima ya nchi yetu, sababu tunapokwenda kwa namba kubwa, ile fungu tunalopewa tunalizuia. Lakini wakiona kila mwaka tunadidimia, wanasema hawa wamechoka. Kwa hiyo zinachukuliwa, wanapewa nchi ambazo wanataka nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, twendeni kukamilisha fungu hilo la tano la nguzo yetu ya Kiislamu. Mwisho, pamoja na kuwapongeza wote waliokamilisha kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie Watanzania wote maadhimisho mema ya sherehe za Eid al-Fitr. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sherehe njema, pamoja na sisi wenyewe kuwa waangalifu sana ili tusisababishe kero na ajali tukaleta huzuni badala ya furaha. Kwa hiyo wenye watoto wanaotoka kwenda sikukuuni tuwadhibiti vizuri. Madereva wetu, vijana wetu, wale wanaopiga vitu vyao alafu wakaingia barabarani, hebu warudi kwa Mungu wao. Imetosha. Yaani kama rais natoa salamu za rambirambi mpaka nachoka. Leo natoa salamu za rambirambi, kesho IGP anakutilia message nyingine. Wilaya gani sijui gapi gapi mabasi mawili yamegongana. Wilaya gani sijui ngapi ngapi Kitonga mabasi yametumbukia. Sijui kila siku kila siku. Inachosha. Nitoe wito kwa madereva wetu kufuata maadili ya udereva, lakini pia sheria za barabarani. Baada ya kusema hayo, sema asanteni sana kwa kunisikiliza. Nashukuru sana kwa mwaliko huu. Kul wa am wa antum bil khair. Asanteni.